Hey, habari wapenzi watazamaji, karibuni sana katika channel yetu ya YouTube ya Muktech Professional. Kwa jina naitwa Mukhtari Saidi. Ningependa leo tushare baadhi ya vitu pamoja ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikakusaidia katika matumizi ya kompyuta. Kama tunavyojua, kompyuta ni kifaa cha kielektroniki na kina mambo mengi sana, na hata ukae chini usome kompyuta hautaweza kuimaliza. Ina vitu vingi sana, ina mautundu mengi sana, yanazidi kuja kutokana na teknolojia inavyozidi kuendelea. Sasa leo katika vitu ambavyo nilijaribu kukaa na kufikiria, nikasema leo nijaribu kushare na wenzangu baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakafaidika kutokana na hivi vitu. Ni vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu, hivyo nimeamua nijaribu kushare naye katika browser. Leta nifungue browser yangu hapa. Browser, katika browser siku zote huwa kuna interface za aina mbili. Interface za aina mbili. Kuna interface ya kawaida ambayo hii hapa, hii ni interface ya kawaida. Hii interface inaitwaje? Hii interface tukija hapa katika Customize and Control Google Chrome inaitwa, hii interface hapa inaweza ikaitwa new tab au new window. Ukisema new tab nitakuonesha. Ukisema new tab maana yake ni vipi, na ukisema new windows maana yake ni vipi. Lakini new tab na new windows ni interface hii hapa ya Google ya kawaida ambayo ukifungua Chrome yako yoyote unaikuta. Pia vile vile kuna interface nyingine. Hii interface nyingine, kwanza interface hii hapa ya kawaida sifa yake ni zipi? Sifa zake ni kwamba hii interface ya kawaida sifa zake ni kwamba unaposearch kitu hapa huwa kinarekodiwa na Chrome yako katika history moja kwa moja. Hiyo ni sifa yake kubwa. Sawa? Lakini kuna interface nyingine hapa. Hii interface inaitwa new incognito window. New incognito window. Sasa hii interface ni interface ya pili ambayo nilitaka ni share na nyinyi. Sikuwa ni click ili niweze kuelezea vizuri. Kwanza yenyewe inaleta black screen. Sawa? Na hii interface hii sifa yake kubwa, unaposearch kitu, sawa, huwa haiweki katika history. So hii unaweza ukaitumia wewe, kwa mfano umepata dharura au unataka kumwazima rafiki yako kompyuta. Sasa unataka kusearch kitu ambacho yeye huhitaji katika Chrome yake ibaki history, wala huhitaji yeye ajue wewe ulikuwa una search nini. Unaweza ukatumia hii interface. Sasa hii interface hiyo ndio kazi yake kubwa, na hiyo ndo tofauti yake kubwa na ile interface ya kawaida. Maanake ukisearch kitu hapa katika history hakibaki. Na hii itaweza kukusaidia wewe ukiwa umepata dharura au unataka kusearch sehemu, hutaki mtu ajue details zako, kwa unaweza ukafanyaje? Ukafanya hivyo. Na katika hapa, hata hapa maelezo naona wamekwambia kabisa, we have gone incognito. Sawa? Sasa anakwambia hapa Chrome won't save the following information, kwamba hii Chrome yako unapotumia interface hii haiwezi ika save information zifuatazo: your browsing history, cookies and site data, information entered in form. Kwa hiyo hivi ndio vitu vikubwa na vitu vingi zaidi. Kama hapa nasema your activity might still visible to website you visit, your employer or school, your internet services provider. Kwa hiyo hii ni interface ambayo ni very important, ni muhimu sana, lakini watu wengi hawaifahamu. Kwa hiyo nimeamua nijaribu kushare na nyinyi ili tuweze kupata faida zaidi. Maanake unaweza ukapata dharura au unaweza ukapata kitu ambacho unataka kufanya lakini hutaki mwenzako ajue au hutaki siri zako, kwa unaweza kutumia interface yako. Turudi katika interface yetu ya kawaida kwanza, bado sijamaliza kwa sababu nimekwambia katika hii interface ya kawaida kuna vitu vikubwa viwili, kuna new tab na new window. Tofauti yake ni nini? Sawa? Unaposema new tab ni hii interface, lakini hapa kama unavyoona tab ni hii hapa, Kwa hiyo ukitaka kuongeza tab kuna njia kuu tatu. Kuna njia ya kwanza hapa, nikiselect hapa katika new tab inaongezeka tab nyingine. Sawa? Njia ya pili ya kuongeza new tab, unaweza ukaja hapa katika customize and control Google Chrome, ukaselect ukaja new tab, utaona tab ya tatu inaongezeka hapa. Umeona? Hiyo ni njia ya pili ya kuongeza new tab. Pia vile vile kuna njia ya tatu ya kuongeza new tab. Unabonyeza shortcut ya Control T, utaona new tab ya nne imetokea. Sawa ndugu watazamaji? Sasa hiyo ni katika interface ya kawaida, nimekuelezea katika kesi ya nini? Kesi ya new tab. Sasa kuna kesi nyingine ya new window. Sasa hii new window ni kuwa browser, the same browser. Hapa natumia browser ya Chrome, lakini ninao uwezo wa kuwa na two window. Sawa? Two windows kivipi? Kwa mfano, lete nifunge hizi tab zangu, maana ili nifunge hizi tab zangu ili nikuoneshe. Sawa? Na tab yangu moja, sawa? Hii ni Windows moja ambayo naitumia katika Chrome yangu. Sasa nataka nifungue Windows more than one. Maana yake nafungua, nikiselect hapa new window, maana yake itatokea browser hii moja ya Chrome, lakini zitatokea Windows mbili, yani interface hii ya kawaida mbili. Sawa, ambazo hizo interface mbili zitatokea kwa wakati mmoja. Maana yake nikiselect chap utaona imetokea nyingine. Kwa maana yake nina interface ya kawaida ya kwanza hii hapa na hii hapa ambayo imetoa Windows mbili. Kuna hii hapa na hii hapa. Kama unavyoona hapa chini hapa katika taskbar kuna hii hapa na hii hapa, lakini the same. Kwa hiyo unaweza ukazitumia Windows ya kwanza hii hapa na Windows ya pili ukasearch vitu tofauti at the same time at the same Chrome. Tupo pamoja? Sasa lete nikakuonesha sasa. Je, hii interface ya kawaida kama nilivyokuambia kwamba ukisearch kitu lazima itasave katika history, lakini ukisearch kitu katika Chrome yetu ile ya kawaida basi haita save. Kwanza tuangalie network, internet yetu ishakuwa connected, sawa. Sasa let me search hapa na search hapa kitu, sawa. Mpenzi mtazamaji, let's say na search Muki, Muki Tech. Acha ni search hapa ili nikuoneshe ni jinsi gani history zinaweza zikabaki. Muki site news, mfano na search dot blog, nataka ni search hapa nikuoneshe kitu kwamba unaposearch katika interface hii huwa history inabaki, na unaposearch katika interface ile history itabaki. Na search jamani, tuangalie, tuwe makini, tuende pamoja. Nikisearch utaona imekuja, nimesearch kitu kimekuja kama hivyo. Umeona, hii ni blog yangu jamani. Kama unavyoona hapo imekuja kitu nilichokisearch. Manake kitu nilichokisearch kimekuja. Kwa hiyo ninaweza nikaja sasa ni prove kwamba kweli katika interface hii nikisearch kitu huwa kinaonekana kweli ama kinabaki katika history. Haya, nakuja zangu katika history huku, sawa. Nikija zangu katika history huku, history zangu, nakuja kwenye history, nikiangalia hapa nitakuta history imekufanyaje, imerekodi kama unavyoona hapa. Nimesearch hapa saa 2 na dakika 18 na sasa hivi ni saa 2 na dakika 19, maana yake dakika moja nyuma nimesearch hii site. Kwa hiyo imekuwa saved. Hapo site yenyewe ni hii hapa. Hii hapa site yenyewe ambayo nimeisearch hii hapa. Hiyo ni katika kesi ya interface ya kawaida ambayo inaweza ikaitwa interface ya window au interface ya nini, ya new tab. Sawa jamani, kwa leo naomba tuishie hapo katika tutorial hii hapa. Tutaendelea katika tutorial nyingine kuweza kuelezea hiyo interface nyingine ambayo ukisearch kitu hakitabaki katika history. Hakitabaki katika history. Kwa hiyo unaweza ukasearch vitu vyako vya siri na mtu yeyote asiweze kujua wala asiweze kufanyaje kuangalia.
Kwamba wewe ulisearch nini. Hivyo naomba mpenzi mtazamaji usubscribe channel yangu ili niweze kupata nguvu na moyo zaidi wa kuweza kutengeneza zaidi video nyingine na kuweza kuelimishana kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo naomba usubscribe, ulike na ucomment. Je, ni kitu gani niongeze, kitu gani nipunguze. Pia vivyo unaweza kunipata katika blog yangu kama unavyoiona hii hapa, inaitwa Mukhtari News. Unaweza ukafaidika vitu vingi zaidi ukiweza kuitembelea. Asanteni sana, nashukuru sana kwa kutumia muda wenu kusikiliza tutorial hiyo.